Gilly Bonny Online TV.
Tumenunua dawa hizi kwa ajili ya wagonjwa wetu za kujifukiza Bupiji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunaenda kuzigawa kwa wagonjwa, lakini pia tumenunua haya mabirika ya kuchemshia maji kwa ajili ya kuchemshia maji waweze kujifukiza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kweli tunawaasa wananchi, wagonjwa waliomo humu watumie hii tiba asili kwa ajili ya manufaa ya afya yao.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo hizi hapa
Jamani, haya ni mabadiliko makubwa. Ukiona madaktari wabobezi wameanza kukiri matumizi ya tiba asili, ujue taifa linakwenda kutoka. Ukiona mabingwa wauguzi na madaktari wao wenyewe mifukoni kwao wanatembea na bidhaa za tiba asili, tumshukuru Mungu kama taifa, na tuache sasa kudanganyana habari ya kwamba havifanyi kazi. Hata hivyo vya hospitali saa nyingine havifanyagi kazi. Mambo mengine ni mapenzi ya Mungu. Vitu vingine vina dawa za enzi na enzi, mbona watu wanazitumiaga inashindikana? Kila jambo ambalo liko duniani Mungu amelileta ni kwa wakati wake. Wakati huu ni wakati wa taifa letu kunyanyuliwa kwenye matumizi ya tiba asili. Tuache kuwa tunashangaa shangaa nchi zingine eti wao wanazitumia, sisi siku zote ni kununua. Tutanunua vyao na wao watanunua vyetu. Kwa pamoja tutaishi kama familia ya dunia tukisaidiana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Benjamin Mkapa, nawapongeza sana Muhimbili hospitali, nawapongeza sana hospitali zote za kibingwa pamoja na taasisi zote za kibingwa ambazo zimeitikia na kuelewa, huku wakishuhudia kwamba hata wao wenyewe wanatumia. Tuendeni sasa kwenye hatua nyingine, tukanunue yale majiko makubwa ya kujifukiza. Wako wale watu wanaokuja, anaweza kutembea yeye mwenyewe. Hata sisi watumishi tukiingia kazini, si tuje na nguo za nyumbani tujifukize huko afu ndo tuvae tuende kazini, kwani shida iko wapi? Tupambanie afya zetu, tupambane kweli kweli. Shuhuda tunazo nyingi, tutaendelea kuzitoa. Na mwaka huu 2021 habari ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza na matumizi ya tiba asili. Mwaka huu 2021 habari ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza kwa kufanya mazoezi, lishe bora, sawa na vitu kama hivyo. Habari ya kudhibiti magonjwa yanayoambukiza kwa kufanya usafi wa mazingira na usafi binafsi, kula matunda na kutumia tiba asili kunyanyua kinga zetu na kuimarisha miili yetu, ndiyo habari ya mjini. Inaongozwa na watoa huduma za afya wao wenyewe, madaktari wabobezi na maprofesa na wenyewe wanavitumia hivi vitu. Sasa tutoke kwa upendo wetu wataalamu wa afya, tukawashuhudie wengine habari hizi njema ambazo tumepewa ujasiri na Mheshimiwa Rais. Kwa upendo tu, angeweza akatumia mwenyewe alafu akatuacha, tatizo liko wapi? Sisi si waoga wa kila kitu. Sisi kila jambo tumeonyesha ubora wetu wa kuogopa na kuthubutu katika kila jambo. Ametuwezesha, tumuunge mkono, na sisi wataalamu wa afya ambao tumenufaika na haya mambo tuunge mkono wengine. Kila mtu amuone babu yake akiwa na miaka 90 na bibi yake akiwa na miaka 90, na wewe watakuona ukiwa na miaka 90 vile. Tujikinge na magonjwa yasiyo ya kuambukiza, tujikinge na magonjwa ya kuambukiza, lakini tiba asili ni msaada katika kusaidia miili yetu pia ichangamke, ile kinga itengenezwe vizuri. Umeniuliza swali zuri kwamba sasa hizo tiba asili zenyewe unazisikia, si ndio? Lakini je, mnaruhusiwa kuzitumia humu? Labda daktari aseme wanazuiwa?
Hapana, hawazuii, tunawaruhusu. Na nilishatoa maelekezo kwamba kila mmoja kwa nafasi yake atumie kulingana na tulivyoelekezwa na serikali.
Mnawaruhusu? Ndio.
Ni huru kabisa, Mheshimiwa Rais alishatangaza tutumie, na hata sasa hivi tutawaletea, kuna dawa ambayo tumenunua na tutakuwa tunachemsha maji ili ya kujifukiza. Kwa hiyo atakayekuwa anajisikia kujifukiza, hatutamlazimisha mtu, lakini tutaendelea kuelimisha kwa sababu zinasaidia. Kuna watu wengi zimewasaidia. Tungelipenda na sisi ambao mko hapa muweze kuzitumia ili kusudi ziwasaidie. Maana hata sisi wenyewe tunazitumia, sisi watumishi wa afya tunazitumia hata kabla ya kuugua, kwa sababu tunajua tunashughulika na wananchi ambao wengine wanakuja hapa labda na maambukizi hayo ya mfumo wa hewa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatumia, hata mimi mwenyewe natumia. Hata leo asubuhi mimi nimetumia dimu rekefu, lakini pia Nina ile ya uzima ya kujidondoshea matone ninayo, natumia. Sasa kwa nini nyie msitumie?
Unaona, daktari anatumia tiba asili, hasubiri ya ugue.
Na kweli
Yaani hasubiri ya ugue ndio aanze kutumia, kwa sababu tumeweka elimu ya tiba asili nchi nzima. Mwanzo tulikuwa tunalala usingizi hivi, hatuzungumzii habari za tiba asili, ila ukienda kwa bibi, kwa babu ndio unakutana na hivi vitu.
kwa usingizi mzuri kwa navipata hivyo vitu.
Lakini Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake alio nao yeye, akaona siri hiyo ambayo wachache wanayo wanaitumia, wengine hawaitumii, ailete kila mtu ajue aitumie. Na sisi wataalamu wa afya tunatumia, daktari anatumia na mimi natumia, na hapa nitatumia na nyinyi muone ilivyokuwa rahisi. Kwa hiyo ukiamka, nafanya mazoezi. Mazoezi yako aina nyingi. Wewe umesema unaruka kamba, mwingine anatembea,
Mimi natembea kulima, nalima sana tu.
unalima. Unaona hiyo? Sasa ukisha kuwa umeamka asubuhi ukafanya mazoezi yako ya aina yoyote, kama ni kutembea mwendo wa nusu saa ukatoka jasho, mwingine akaruka kamba akatoka jasho. Mazoezi ya kawaida tu, sio ya ajabu ya kufundishwa darasani, si ndio? Hata kutembea ni mazoezi. Amri utembee mwendo, mwili wako upate joto, ujisikie kwamba nimefanya zoezi.
Kwa mfano wengine nachunga ng'ombe, nashinda huko machungani huko.
Ehe. Sasa baada ya hapo nikirudi nafanyaje? Nina tiba yangu asili, najifukiza, nyingine na kunywa. Sawa? Sisubiri niumwe, naenda kazini, lakini naacha nimekula matunda, nimekunywa na maji. Kwa hiyo tunaposema, tunapojipanga hivyo kwamba afya sio kitu kama tu zawadi umepewa. Afya unaitafuta, afya unaipalilia kama shamba, afya unaipandia mbegu, afya unaitafuta kama unavyotafuta hela. Ukikaa tu ukisema bora liende, utaachwa na ulimwengu. Kwako wewe yatahamia magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kwa sababu hufanyi mazoezi. Uzito utaongezeka, vyakula vyako unavyokula sio vyakula vile vya asili. Unakula vyakula vya mafuta mengi, machumvi mengi, wanga mwingi, protini kidogo. Utafika mahala utatengeneza kiwanda cha ugonjwa katika mwili wako. Sasa ukaacha na kanuni za usafi tunazozihimiza, kufyeki mazingira, utapambana na mbu.
Kwa upande wa magonjwa ya kuambukiza nchini, mwenendo unaonyesha katika kipindi cha Novemba mpaka April kila mwaka huwa kuna ongezeko la wimbi la magonjwa ya kuambukiza, kwa Kiingereza tunaita communicable diseases, hususan yale ya kuambukiza kwa njia ya hewa na kuhara kama kipindupindu. Hii mara nyingi inasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na vile vile mvua nyingi ambazo zinanyesha katika kipindi hiki. Hivyo tunatakiwa kuchukua tahadhari zote muhimu za kujikinga na kujilinda na magonjwa ya kuambukiza kama ambavyo imekuwa ikishauriwa kila mwaka na kila mara na wataalamu wa afya. Mkurugenzi wa kinga yuko hapa. Kila mwaka huwa tunafanya uhamasishaji huo, lakini sasa tunataka huo uhamasishaji uwe endelevu. Ndio maana waziri akawa amesisitiza sasa tuwe na wiki na iwe endelevu baadaye. Kwa hiyo huwa ni zoezi letu la kila siku, la kila mwaka, lakini mara nyingi linakuwa linapiga kwa wakati fulani tunatulia tena. Sasa tunataka tuendelee, iwe mfululizo na kila mtu atimize wajibu, awe mwananchi, awe mtumishi, awe mtu yoyote ambaye tunaye hapa nchini. Tukumbuke pia magonjwa ya njia, kuna haya magonjwa ya njia hayo yanaweza kusababishwa na vimelea mbalimbali kama bakteria na virus, ambapo kati ya haya ni pamoja kama nilivyosema kifua kikuu. Hiyo ni mojawapo ya mfano ya magonjwa ya kuambukiza haya ya mfumo wa hewa, homa ya mapafu pneumonia, mafua, pumu. Magonjwa mengine ya kuambukiza hujitokeza kila mara ni pamoja na yale ambayo yanatokana na uchafu kama kuhara, nimetoa mfano kipindupindu, homa ya matumbo kama typhoid, ambapo baadhi ya dalili za magonjwa haya zinaweza kuwa ni za mgonjwa kujisikia homa. Homa mara nyingi inakuwa ndio dalili kubwa hao wagonjwa huwa wanapata, hao wenye magonjwa ya kuambukiza ya aina yoyote. Ndio dalili namba moja ambayo mtu anaanza kulalamika, najisikia baridi au najisikia homa, najisikia kuchoka, hiyo ni dalili nyingine. Najisikia maumivu kwenye viungo kuanzia kichwa au viungo vyote vinauma. Wengine wanaishia tu kusema najisikia vibaya, lakini akimaanisha hayo.
Kama mfumo wa hewa umeathirika, pia kukohoa, kuwa na mafua, lakini wakati mwingine hata kukosa hamu ya chakula na wakati mwingine hata kuhara na kutapika. Hizo ni baadhi ya dalili za mtu mwenye magonjwa ambayo ni ya kuambukiza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.